Bongo Flava inazidi kuwa na heshima, lakini pia inazidi kukua, na ni wazi kama wewe unapenda mziki mzuri huwezi ukakataa kukubali kwamba Zuchu ni miongoni mwa wasanii bora kabisa wa kike ambao wamewahi kutokea katika kizazi cha Bongo Flava nchini Tanzania. Lakini hii haikuondoi uhalisia kushangaa juu ya tukio hili na jambo hili ambalo wamelifanya. Na najua ni wengi hawakutarajia katika kipindi kama hiki kumshuhudia Zuchu, mwanadada Zuchu akifanya jambo kama hili ama akifanya kitu kama hiki. Ni surprise na ambayo naamini itakuwa ni surprise pia kwa Wasafi Classic Baby kwa maana WCB na wote ambao wanaendelea kumsupport na kumfuatilia Zuchu. Kwanza kabisa leo ni siku ambayo amevurugwa sana baada ya Diamond Platnumz, bosi wake, kwa mujibu wa maelezo yake, kuposti picha ambazo kiuhalisia wengi zimeenea katika mitandao ya kijamii. Wengi wametafsiri kwamba kuna ubaya ndani yake, kwa sababu kinachoonekana ni Chibu Dangote kuendelea kufurahia mahusiano na mwanamke mwingine. Lakini ukiachilia mbali hilo, Zuchu kama mwanamke ambaye ni mpambanaji jasiri, lakini mwenye kipaji, rasmi video ya ngoma yake ya Sukari imefikisha jumla ya watazamaji zaidi ya milioni 90 kwenye mtandao wa YouTube na kuwa ngoma ya pili kuwa na watazamaji wengi zaidi katika mtandao wa YouTube, na ni moja kati ya ngoma ambazo tunaongelea zile nyimbo ambazo zimeimbwa na msanii mmoja mmoja, yani ile wanasemaga solo artist, msanii mmoja peke yake kwa Afrika Mashariki ni nyimbo ya pili, wakati nyimbo ambayo inaongoza na kuwa namba moja kama kawaida ni Fally Ipupa, yuko pale juu, ambaye naye amemzidi kidogo sana Zuchu, nyimbo yake ya Eloko ikiwa na milioni 91 katika mtandao wa YouTube. So hii ni moja kati ya mileage kubwa kabisa kuwahi kutokea kwa wasanii wa kike, lakini pia kwake Zuchu mwenyewe. Una maoni gani juu ya hili? Una jambo gani la kumwambia Zuchu katika kipindi kama hiki? Acha comment yako hapo chini nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.